Naitwa Elisha Evaristo Chonya, mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Mbeya, Baraza la Vijana wa Chadema. Leo Oktoba 11, 2024 ni siku ya kwanza kati ya siku 10 zitakazotumika kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la mkazi na kujiandikisha kwa ajili ya kuwa na sifa kuu ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 Novemba 27. Mimi Elisha Evaristo Chonya nimejiandikisha kwenye daftari la mkazi mtaani kwangu majira ya saa 3 kuelekea saa 4 asubuhi. Mos niwapongeze wale ambao wamejiandikisha leo tarehe 11 mwezi wa 10 siku ya Ijumaa, wale ambao wametumia fursa ya kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi kwenye maeneo yao. Maeneo ya kujiandikisha ni kwenye ofisi za serikali za mitaa, kwenye vitongoji, kwa maeneo ya vijijini, lakini kwa mijini kwenye maeneo ya ofisi za mitaa. Ninawakumbusha na kuwatia moyo wale ambao bado hawajajiandikisha au hawatafanikiwa kujiandikisha siku ya leo, tutakuwa tumebakiwa na siku 9 mbele. Wito wangu, hakikisha umejiandikisha siku mojawapo kati ya hizo siku 9 zitakazozukiwa zimebakia kutoka leo, kwa maana ya itakapokuwa inafika Oktoba 20, siku ya mwisho ya kujiandikisha, wewe uwe sehemu ya orodha ya wale watakaokuwa na sifa ya kupiga kura. Akina mama, akina baba, akina babu na akina bibi, ni muhimu tukaona ni lazima twende tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi kwenye vituo vya kujiandikisha vilivyopo kwenye maeneo yetu tunayoishi. Wafanyabiashara, ninafahamu mko na majukumu ya kukimbizana, lakini ni muhimu angalau kutenga dakika 5 zitakazotumika kwenda kujiandikisha kwenye kituo cha kupigia kura, ili baada ya hizo dakika 5 uendelee na majukumu mengine huku umetimiza wajibu wako wa kujiandikisha na kuwa tayari na sifa mama ya kwenda kushiriki uchaguzi wa Novemba 27. Kwa upekee na umuhimu wa kipekee sana, vijana ambao tuna kesho nyingi, vijana ambao Mungu akitupa kuishi bado tuna safari ndefu ya kuishi. Kwa upekee huo, lakini pia kwa upekee kwamba vijana kwa idadi yetu ndio wengi ukilinganisha na kundi lingine lolote. Ukichukua vijana wa kiume na wa kike wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 40 hapa, kwa idadi ni wengi ukilinganisha na kundi lingine lolote. Kwa maana hiyo, mwelekeo wa uchaguzi wowote kwenye nchi hii ikiwemo huu uchaguzi wa serikali za mitaa unaamuliwa na kundi la vijana. Kwa hiyo uchaguzi huu unaweza kuamuliwa na vijana kama vijana watachukua na kubeba wajibu huu wa kulisaidia taifa letu. Vijana waliozaliwa miaka ya 2006, 2005, 2004, 2003, 2000 kurudi nyuma mpaka miaka ya 90, tukibeba wajibu huu wa kulisaidia taifa letu tunaweza kufanikiwa kulisaidia taifa letu, kwa maana ya tukienda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi tutakuwa na sifa ya kupiga kura, na tukiwa na sifa ya kupiga kura, maana yake tutashiriki kuamua namna taifa letu linapaswa kuwa. Kwa nini ninawasisitiza? Kwa nini ninawasisitiza sana vijana? Pamoja na kwamba nimeshasema sisi vijana tuna kesho nyingi ukilinganisha na makundi mengine yote ukiacha kundi la watoto. Sisi vijana ndio ambao tuna mapambano ya maisha mengi, bado tuna shughuli nyingi za kufanya ambazo zinahitaji mazingira mazuri. Tunahitaji uongozi bora kwenye jamii yetu ili angalau yale mapambano yetu yawe na tija. Tunahitaji mifumo mizuri ya elimu, tunahitaji mifumo mizuri ya ufanyaji wa biashara, tunahitaji mifumo mizuri ya fursa mbalimbali za kijamii ili tuweze kunufaika na maisha. Njia pekee ya kufanya ni kuhakikisha tumeshiriki kwenye maamuzi, na kushiriki maamuzi ni kuwa mpiga kura. Ili uweze kupiga kura kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni muhimu na ni sharti la pekee kwamba lazima uwe umejiandikisha kwenye daftari la mkazi. Kwa kuhitimisha, moja, vijana tutambue ni haki yetu ya kiraia kupiga kura. Kwa hiyo kama ni haki yetu ya kiraia kupiga kura, ni muhimu tutumie fursa hii adhimu ya siku 9 zilizobakia ukitoa leo kuhakikisha tumejiandikisha kwenye daftari la mkazi ili itakapofika Novemba 27 tutumie Fursa hiyo kwenda kuamua namna taifa letu linapaswa kuongozwa kwenye ngazi za misingi, huku ngazi za mitaa yetu, ngazi za vijiji vyetu, ili angalau taifa letu liweze kuwa na uongozi bora kabisa. Na uongozi bora utatokea pale ambapo wale watakaochaguliwa wao wamechaguliwa na watu na wao wamechaguliwa na watu wengi. Lakini pili, ukiacha kwamba ni haki yetu ya kiraia, pili ni wajibu wetu kama raia, ni wajibu wetu wananchi kuhakikisha kwamba tunashiriki mchakato ya kidemokrasia. Ni wajibu wetu kwamba tunashiriki kuchagua viongozi watakaoliongoza taifa letu kuanzia ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, tutumie wajibu huu kwa ajili ya kwenda kushiriki michakato ya kidemokrasia, michakato ya kiuchaguzi, kwenda kuwachagua viongozi, na tutafikia hatua hiyo ya kuwachagua viongozi pale tu tutakapokuwa tumefanikiwa kuwa sehemu ya wale watakaopiga kura. Na kuwa sehemu ya watakaopiga kura ni kujiandikisha upya kwenye daftari la mkazi. Haijalishi una kitambulisho cha kupigia kura au hauna. Uchaguzi huu wa sasa, uchaguzi wa serikali za mitaa, njia pekee na sifa pekee ama sifa mama ni kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Kwa maana nyepesi, unaweza kuwa na kitambulisho cha kupigia kura, kama haukuwa sehemu ya orodha ya wale waliojiandikisha kwenye mtaa kama wapiga kura, wewe hutakuwa na sifa ya kupiga kura. Jambo la mwisho na jambo muhimu sana ni kwamba tuna wajibu wa kujenga kesho yetu iliyo bora, na namna pekee ya kujenga kesho yetu iliyo bora ni kuhakikisha tumehakikisha kuna mazingira ya uongozi bora kwenye jamii zetu, kuanzia ngazi za vitongoji, ngazi za vijiji na kwenye mitaa, tuwe tuna uongozi bora. Tukishakuwa na uongozi bora, tutakuwa tuna mipango bora. Tukiwa na mipango bora, tunajenga kesho iliyo bora, kesho iliyo bora ya jamii yetu, kesho iliyo bora ya sisi wenyewe, kesho iliyo bora ya watoto wetu, kesho iliyo bora kabisa ambayo tutakuwa na utawala bora, tutakuwa na utawala wa sheria, tutakuwa tunatengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba sisi tuna wajibu wa kuijenga hiyo kesho bora. Na kwa kuhitimisha ni kwamba sisi vijana, kama nilivyosema awali, sisi vijana ndio tunaweza kuamua mwelekeo wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Sisi vijana ndio tunaoweza kuamua nani awe kiongozi kwenye maeneo yetu. Kwa nini tunaweza kufanya hivyo? Kwa sababu sisi ni wengi. Tutumie haki yetu ya kiraia, tutumie wajibu wetu kama raia, lakini kwa ajili ya kesho iliyo bora, kila kijana aone ana wajibu wa kuhakikisha amekuwa sehemu ya wale watakaokuwa wapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mwisho, vijana, tutakapofikia hatua ya uchaguzi, hatua ya kuchukua fomu, nitumie fursa hii pia kuwaalika na kuwakaribisha vijana wote wenye njozi za kuwa viongozi wakaribie kwenye chama chetu. Kinatoa fursa kwa vijana wenye njozi na uwezo wa kuwa viongozi waje wagombee nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa kupitia Chadema, na kwa vyovyote vile ambavyo wataweza kuwasiliana na viongozi wa ngazi za matawi, wa ngazi za kata, au kama itashindikana, mimi nipo. Njia za mawasiliano na za kupatikana zinaeleweka. Naombeni tuwasiliane, tuone namna ya kuisaidia jamii yetu kwa kuwa sehemu ya maamuzi kwa ajili ya kuilinda kesho yetu iliyo bora. Baada ya kuyasema haya, Mungu awabariki sana na asanteni kwa kunisikiliza.